Aisee, hakuna siku ambayo imeweza kupita bila mwanadada Zari the Boss Lady kutoongelewa midomoni mwa Watanzania. Zari na Diamond Platnumz walipata kuachana mwaka jana na watu wengi wakahisi kwamba huenda stori za Zari hatutokuwa tunazisikia Tanzania, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na Zari the Boss Lady anazidi kuongelewa sana kama anaishi Tanzania. Of course kuna wengine wapo Tanzania lakini hawaongelewi, lakini Zari yupo Tanzania na bado anasumbua akili za Watanzania wengi. Na mara nyingi sana ukiona hivyo ujue kwamba nyota ya Zari ni nzuri na anapendwa na kukubalika sana na Watanzania. Na kuna bonge la story ambalo tumepokea muda huu huu, siku tatu tu baada ya siku moja baada ya Zari kusherehekea birthday yake, na watu wengi hawaamini kama ni Zari huyu huyu ambaye wanamfahamu. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na matukio ya kila siku. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Zari the Boss Lady akitimiza miaka kama 39 hivi kama sikosei. Jana Zari hakufanya sherehe yoyote. Zari alifanya sherehe siku moja kabla ya birthday yake, yani ilikuwa siku ya Jumapili, ambayo siku hiyo Zari alikuwa free kabisa, na Zari akaamua kushusha bonge la mpati, akalika watu mbalimbali na kuna wasanii mbalimbali pia ambao walipata kumtakia heri ya kuzaliwa, akiwepo Akothee wa Kenya. Lakini kwa Tanzania tunaona Zari anazidi kupunguza ile idadi ya familia ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza. Unajua mwaka jana tulipata kuona Mama Diamond Platnumz akimwandikia happy birthday Zari the Boss Lady. Hiyo ilikuwa ni baada ya Zari na Diamond Platnumz kuachana, lakini Mama Diamond Platnumz aliweka pembeni kasoro zake na kumwandikia Zari the Boss Lady happy birthday. Lakini mwaka huu imekuwa vigumu sana, kwani Mama Diamond Platnumz ameshampata mkwe mpya anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna, na inakuwa ni vigumu sana kwa yeye kumtakia happy birthday Zari the Boss Lady, kwani hata Tanasha hatojisikia vizuri kuona mkwe anamtakia Zari the Boss Lady happy birthday. Hivyo basi mwaka huu imekuwa tofauti kidogo na hatujaona Watanzania wasanii mbalimbali kumwandikia Zari the Boss Lady happy birthday. Lakini watu wakubwa na watu muhimu sana ambao walipata kumpongeza Zari the Boss Lady katika siku yake ya kuzaliwa, mtu wa kwanza ni Akothee wa Kenya na mtu wa pili ni mke wa Peter wa P Square. Of course kuna skendo ambayo ilisemekana kwamba Zari alishawahi kuwa na mahusiano na Peter wa P Square, na hayo yote alipata kuongea Diamond Platnumz katika interview ambayo alifanyiwa mwaka huu. Lakini maajabu na kitu cha kushangaza zaidi, mke huyo huyo wa P Square ambaye Zari alikuwa na mahusiano naye, Peter huyo, moja kwa moja amepata kumwandikia maneno mazuri kabisa kupitia akaunti ya Instagram, na amesema kwamba kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndo anazidi kutafuta sababu nyingi zaidi za kumpenda Zari the Boss Lady. Hivyo basi hao ndio watu maarufu kabisa na watu wakubwa ambao walipata kumuishi Zari the Boss Lady siku yake ya kuzaliwa. Lakini kuna maneno mengi sana pia alipata kuongelewa kwamba kuna zile picha ambazo Zari aliziposti zikionyesha amevaa mavazi ya bafuni. Watu wengi wakaanza kumkebehi Zari kwamba amemkopi Hamisa Mobetto yale mavazi. Kiukweli kuna picha moja ambayo Zari alishawahi kuposti siku za nyuma kabisa, miaka hiyo 2017, 2016, alikuwa amevaa mavazi kama haya haya. Sasa mimi nashindwa kuelewa wale wanaosema kwamba Zari amemkopi Hamisa Mobetto. Hicho kitu sidhani kama ni sawa. Sasa kuna story moja ambayo tumeipokea sasa hivi. Hiyo story kiukweli inashangaza sana. Leo moja kwa moja kupitia Instagram kuna page moja maarufu kabisa ambayo huwa inatoa taarifa za ukweli na taarifa zisizo na uthibitisho. Siku ya leo imetupia video moja ambayo inamuonesha bilionea mkubwa sana Afrika pamoja na duniani kiujumla. Huyo ni Mkongo, na huyo ni Mkongo ambaye anaishi maisha ya starehe sana na maisha ya gharama sana. Sasa kuna video moja ambayo ametupia siku ya leo kupitia mtandao wa Instagram.
ikionyesha yupo katika gari la kifahari sana, na hilo gari siku ya juzi Zari the Boss Lady alipatia kupostia picha za birthday yake akiwa kwenye hilo hilo gari la huyu jamaa ambaye anafahamika kwamba ni tajiri na bilionea kutoka Kongo, lakini anaishi Marekani pamoja na nchi mbalimbali. Hasa baada ya hiyo video kusambaa sana kwenye Instagram, inasemekana kwamba huyo bilionea ana uhusiano wa kimapenzi na Zari the Boss Lady, kwani hilo gari pamoja na vitu mbalimbali inasemekana amekuwa akimfanyia Zari the Boss Lady kisirisiri. Sasa utata unakuja kwamba Zari sisi anatuaminisha kwamba yupo na King Bae, lakini wakati huo huo inasemekana Zari anatoka na huyo bilionea ambaye mpaka sasa hivi hatujafahamu jina lake ni nani, lakini inaonekana ndiye anamfanyia mipango pamoja na madili mbalimbali ya Zari the Boss Lady. Kama ambavyo tunakumbuka, Zari alikuwa anapata shida sana kuingia nchini Marekani kutokana na kutokuwa na vibali vya kuingia Marekani. Lakini mwaka huu 2019 kuna picha pamoja na video mbalimbali ambazo tumeziona zikimuonesha Zari the Boss Lady yupo mpaka nchini Marekani. Na watu wengi walipata kushangaa, kwani Zari alipokuwa na Diamond pamoja na umaarufu na pesa za Diamond Platnumz, Zari hakufanikiwa kuingia Marekani. Na pia Zari alipokuwa na Ivan pamoja na pesa na umaarufu wa Ivan, Zari hakuweza kufanikiwa kuingia Marekani. Lakini mwaka huu watu wengi wakajiuliza kuna nini kimetokea. Sasa inasemekana kwamba huyo bilionea ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumlipia Zari the Boss Lady na kufanya michakato yote Zari aweze kufanikisha ili aweze kuingia Marekani. Hizo ni story ambazo watu wengi wamebaki midomo wazi, kwani watu wengi walihisi kwamba Zari yupo katika mahusiano na King Bae na ametulia na King Bae. Lakini siku ya leo kuna story nyingine ambayo imeibuka na kusema kwamba okay, Zari yupo na huyu jamaa bilionea ndiye anayemlipia vitu mbalimbali, madili mbalimbali na anatafutiwa na huyu jamaa, na pia huyu jamaa ndiye ambaye alimpeleka Zari Marekani. Sasa mpaka sasa hivi hakuna uthibitisho kwamba ni kweli Zari anatembea na huyo bilionea, na kama ni kweli basi inakuwaje kuwaje kati ya Zari pamoja na King Bae? Hilo ni jambo ambalo watu wengi bado tumebaki nje ya panda. Of course, mapenzi ya King Bae pamoja na Zari the Boss Lady yanazidi kupendezwa sana na watu wengi wanayapenda sana kupitia Instagram, wanapenda Zari aweze kuwa na King Bae, kwani King Bae anaonekana ni mwanaume sahihi kabisa kwa Zari the Boss Lady. Lakini stori za leo tena zimekuja kuchanganya na kusema kwamba Zari ametulia au Zari ana tabia gani? Msimamo haswa wa Zari uko wapi? Ni maswali mbalimbali ambayo watu wengi wanazidi kujiuliza baada tu ya huyo bilionea kuonekana katika gari ambalo Zari alikuwepo siku ya birthday, anapigia picha hilo hilo gari na bilionea ameonekana kwenye hilo hilo gari akiongea baadhi ya maneno. Na kuna clip pamoja na video mbalimbali ambazo nimekutafutia wewe uweze kusikiliza na kutazama hiyo gari ya bilionea pamoja na gari hiyo ya Zari the Boss Lady. Mpaka sasa hivi tupo njia panda kwamba hizo story ni za kweli au kuna nini kati yake ambacho kinaendelea between Zari pamoja na huyo bilionea ambaye jina lake hatujapata kulifahamu. Lakini pia huyo huyo bilionea inasemekana kwamba ana sauti kama ya yule manager wa Harmonize. Of course, wiki lililopita kulikuwa kuna story kwamba kuna mtu anajitangaza kama ni manager wa Harmonize. Hivyo basi watu wengi wanahisi huenda kwamba Zari anatoka na huyu bilionea. Stori zote hizo bado hazina uthibitisho, lakini mimi kama Hansi David nimeamua nikuletee na nikudokezee kidogo tu kile ambacho kinaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana kwa yoyote yule ambaye ametoa support yake kubwa sana kutazama video hii, lakini niombe msamaha kwa yoyote ambaye nimemkwaza kwa namna moja au nyingine. Hii yote ni part ya kazi yangu ya udaku. Kuna mengine ya kweli, kuna mengine ni fununu tu ambazo zinasambaa Instagram, lakini jinsi ambavyo inakujali naona ni bora tu nikuletee na ufaidike. Asante sana. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja aliyetoa support yake.
Mwishoni usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana.